Mwenzangu ulipata shilingi ngapi huko?
Shoga yangu, nimepata 1200 mwenzio.
1200. Na wewe shoga yangu?
Mimi nimepata 2000 tu.
2000.
Na wewe shoga yetu umepata shilingi ngapi?
Halo, bwana nimepata hilo buzi bwana. Nikalala nalo mpaka asubuhi.
Tuoneshe.
Limenipa kibunda hicho. Sijui mnanielewa. Sijui mna
Shoga, tugia hata siku buku. Shoga, nige hata buku shoga yangu.
Mniache niende kwa Mama Asumani nikanunue mimi kijola mie.
Acha longumu shoga yangu, tugia hata buku.
Longumu. Au mlikuwa mnanisaidia hata kukata?
Acha kuwa na
Eh?
sio mbaya. Na mimi kesho
Nienda kusaga mtu huko
Habari ya saizi dada? Asante dada.
kuweza. Babu yangu mimi naenda kununua kijola kwa Mama Asumani.
Habari za saizi ya?
Salama kakaangu, karibu.
Asante dada. Mimi natafuta kazi dada.
Unatafuta kazi?
Eh dada.
Sasa kazi gani unataka bro?
Na.
Unaweza kufanya kazi gani?
Mi kazi yoyote ile na uwezo wa kufanya dada, kikubwa mkono uende kinywani dadangu. Eh dada.
Sasa bro, cha kukusaidia hapa, sisi watu wetu hawachagui mtu wa kufanya naye kazi. Hivyo kama upo serious na kazi, basi kaa ungane na sisi hapo usubiri.
Ah, mabosi wanakujaga hapa hapa.
Eh.
Asante dada.
Haya.
Mungu akubariki sana mama.
Usijali bro. Anataka kazi. Kaka.
The blood of Jesus.
Zoko utokako.
Safi, vipi?
Kakangu, hapa sisi tunafanya biashara kama unavyotuona. Showtime ni shilingi 3,000, kulala usiku nzima ni shilingi 10,000. Karibu, si unaniona mimi hapa? Au unaonaje bro? Na kama ukitaka jinsia pia tofauti, yupo kaka pale, unaweza ukamchukua ukaenda naye.
Msubiri kwanza dada. Kwa hiyo ina maana mlivyoniambia nisubirie kazi, kazi yenyewe ndio hii. Kwa hiyo kumbe nyinyi hapa mmekaa kwa ajili ya kuuza mili yenu. Alafu mnaniambia nisubiri kazi, kazi yenyewe ya kujiuza. Alafu mnanipeleka kwa mwanaume mwenzangu, mwanaume mwenzangu aninunue mimi eti. Kwa hiyo mmehamasisha ushoga kwenye nchi yetu, wakati ushoga hautakiwi kabisa.
Sasa hapo uko unafanya nini?
Na.